Mimi naitwa Ramadhani Ramadhani Zungwe, na miaka 75, kijiji Mafizi, kitongoji Bwembwera. Kwa daraja hii adha yetu tunayopata, maji yakijaa hapa, wa Mzenga wa Mzenga, wa Mafizi wa Mafizi, hapiti mtu. Akina mama wanateseka, kuteseka kwao, maji yanapojaa kuna masela wanabeba mgongoni huku wavuke, maji ya kuogelea, maji ya kuoga, mwana mtoto wa kike hapiti. Kama isibidi hivyo atalala huku, atalala huku. Hapa pana simba. Kwa maana hiyo katoka safari ya mbali afanye nini? Arudi tena kule kule. Hiyo tunapata adha, ndio adha kubwa sana hiyo. Tumeomba mradi uje, kama hivi bahati nzuri umekuja umetusaidia, tunashukuru. Sisi wazee tukae nyumbani yetu, vijana wakafanya kazi, haiwezekani. Sisi tujitolee, wazee wadogo waje nyuma kutufanya kutusaidia kwa sababu daraja hili. Ombi langu lilikuwa hilo.
Kwamba leo hii umeamua kujitokeza
kwa leo hii nimekuja kujitokeza kutoka nyumbani, sitaki kula wala nini. Nikamwambia mama, mimi nakwenda darajani nikajenge. Hii isiwe kama Mungu kajaliwa, basi nifanye kazi nimalize salama. Kama nikifika pale nikifanya kazi nikirudi nyumbani nikiondoka, lakini jina langu lipo pale.
Kwa jina naitwa Rehema Isa, ni mkazi wa Mzenga. Tumekuja hapa kwenye daraja la Kitomondo kwa ajili ya kujitolea na ndugu Mheshimiwa Selemani Jafo, ni mbunge wetu. Tunashukuru. Nikiwa kama mwanamama au mama mpishi, nimekuja hapa kutokana na changamoto za daraja letu. Mheshimiwa Jafo na uongozi wake wote pamoja na Mama Samia tunamshukuru sana kwa kuweza kutuwezesha daraja hili kutokana na changamoto usafiri kipindi cha mvua unakuwa ni mgumu.
Kwa majina naitwa Fadhili Hashimu Abdalla au maarufu Fadhili Dude. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mafizi na pia ni mzaliwa wa kijiji cha Mafizi. Kiukweli ni kwamba daraja la Kitomondo kilikuwa kikwazo kwetu, kwa sababu ilifikia mahali watu wa Mafizi na watu wa Mzenga ikifika miezi ya masika kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 hapa panakatika. Manake watakuwa wa Mzenga watabaki Mzenga, wa Mafizi watabaki Mafizi. Lakini bahati nzuri serikali yetu sikivu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Suleiman Jafo, wao tulipowapelekea kero zetu hizi za miaka mingi ambao viongozi wengi walipita lakini hawakuweza kutatua kero hizi. Tulipowapelekea wao wakapambana, tukaja tukakagua karibu ni mara 4. Ikafikia kipindi kweli mheshimiwa mbunge akapambana kupata watu wa kuweza kuja kujenga kupitia serikali ya Mama Samia. Tunashukuru. Matumaini yangu maana yake tutakuwa tumeondolewa kero kati ya Mafizi na Mzenga. Maana yake inawezekana tukawa tumesogezewa maendeleo katika swala zima la mapato, kwa sababu ilifikia kipindi daraja likikatika Mafizi ndio tunanunua kila 3,000. Kwa sababu wanaopandisha unga wanavusha kwenye kivuko hiki kwa kutumia nguvu, yani anafunga kamba na ninginia na mzigo kwenda nao ng'ambo. Akifika nao kule unga 3,000 kilo. Lakini litakapokuwa limeisha daraja, maana yake vikwazo hivyo ninaamini vitakuwa hakuna.
Kwa jina naitwa Omari Asumani Fupa. Kweli changamoto kama ilivyokuwa mara kwanza, daraja lilikuwa daraja, lakini ilikuwa aza sana kwa sisi wapita na miguu au pengine gari, bodaboda. Maanake hapa maji yakijaa, yani mpaka mtu anabebwa anavukishwa ng'ambo, na pikipiki vile vile inabidi utoe hela uvukishe ng'ambo, mpaka gari ilikopo adhabu sana, yani kwenda ng'ambo au kwenda ng'ambo ya huku. Kwa hiyo mimi ninavyoona jinsi hali halisi ujenzi kama hivi unaendelea, tunashukuru. Najua ile adha ya kwanza itaisha bila matatizo. Kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana. Yaani hapa kama mvua zikinyesha maji yani yanavuka daraja mpaka maji ile daraja uwezo ukaliona. Kwa hiyo mtu anaenda kwa wasiwasi, anaweza pengine anaweza kadumbukia. Kwa hiyo mpaka wale watu ambapo walikuwa wanavukisha watu hapa walikuwa wanapata ajira kutokana na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo pikipiki walikuwa wanavukisha si shilingi 5,000, si shilingi 7,000. Kwa hiyo daraja jinsi linavyotengenezwa hivi, yani namshukuru ngazi ya serikali na Mheshimiwa Jafo kutokana na jinsi mpaka kuona kwamba hapa adha kubwa ambapo wananchi zake wanapata shida. Kwa hiyo naweza tukashukuru kwa serikali nzima, nashukuru sana kutuletea daraja kama hili.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.